Naona ya moto mapenzi gani nalia, vya misoto kwangu hatari naumia, labda mie wa kushoto nilifosi vya kulia, vya kunawa mimi nikavipikia, sa mapenzi mie aka siko tayari kuyafata, nimesharidhia nikae mbali mie aka. Habari, kwa majina naitwa Rehema Frank Mataka. Jina langu la sanaa naitwa Chimah. Mimi ni mwanamuziki. Pia nipo katika kampuni iitwayo POA Interactive Group. Ni kampuni pekee inayosimamia shughuli zangu zote za sanaa. Nafanya muziki ingawa awali sikuwahi kufikiria kabisa kufanya muziki. Nakumbuka kipindi niko darasa la 4, nilikuwa natamani sana sana kuja kuwa mwanasheria. Kutokana tulikuwa tuna kipindi special kabisa walimu wetu walikuwa wanatuwekea kuigiza vile ambavyo unatamani kuwa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana sana kuwa mwanasheria na nilikuwa napenda sana kusimamia haki kutokana nilikuwa kiongozi, nilikuwa monitress. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kusimamia haki. Lakini kutokana na changamoto nilizozipitia huko nyuma shuleni, nikajikuta mdogo mdogo naanza kufanya muziki kama vile ngonjera, ngoma. Kwa hiyo nikajikuta naingia humo kutokana na matatizo yangu kidogo na familia. Kwa hiyo sikuwa tena nawaza kama nitakuja tena kuwa mwanasheria. Nikaanza kujiona napenda sasa kufanya muziki. Nakumbuka nikiwa darasa la 7, shuleni kwetu iliandaliwa tamasha kubwa, kubwa kubwa, yani kubwa sana. Kwa hiyo walimu walikuwa wanawaza ni nani ambaye anaweza akaperform. Nakumbuka kipindi hicho alikuja sijui ni mbunge kitu kama hicho. Pale shuleni kwetu tulitembelewa kwa kuna wizara na semi na kitu kama hicho. Kwa hiyo walikuja wageni rasmi. Nikaambiwa kwamba natakiwa nitumbuize pale mbele ya wale wageni. Haikuwa rahisi, lakini nilifanya juu ya uwezo wangu na shuleni ilinitambua, na pia tamasha lolote ambalo lilikuwa linatokea shuleni nilikuwa napewa kipaumbele. Niliendelea kupenda muziki japokuwa sikuwa nawaza kama nitakuja kuwa labda entertainer, labda nianze sasa kufanya muziki rasmi, maybe niandae nyimbo zangu mwenyewe. Siku zilipokuwa zinazidi kwenda niko form 2. Yes, form 2 kitu kama hicho. Nikawa najikuta sasa napenda kabisa kufanya muziki kabisa rasmi. Mpaka ni darasani najikuta naanza kuandika nyimbo, labda kuanza kuandika tu nyimbo, mistari mistari, maybe nawaambia wanafunzi wenzangu. Sasa wakawa wanaona kama huyu Rehema vipi, mbona tena anatuletea habari za muziki wakati sisi shuleni tunatakiwa tusome, lakini yeye anataka sasa kujifanya ni mwanamuziki. Sikuwa naikataa ile hali kutokana walikuwa hata hawanikubali, ila nilikuwa naendelea kupenda kufanya. Na pia nikirudi nyumbani nafanya, lakini familia yangu ilikuwa haitaki kabisa. Kwanza nikiwa naimba wananiambia napiga makelele. Kwa hiyo walikuwa hawapendi, hawanisupport kabisa. Sikuwahi kukata tamaa. Nikaanza sasa kufuatilia wasanii wa huko wa zamani, kina DJD, kina Ray C. Nikaanza sasa kuwasikiliza vizuri, naimba mwenyewe, labda nikipata time nikiwa nafanya kazi zangu za nyumbani, nafanya. Nilikuwa napitia changamoto nyingi kwa sababu familia yangu ilikuwa haitaki. Niliwahi kufukuzwaga hadi nyumbani kwa ajili ya kuimba tu. Nikawa naambiwa kwamba wewe si unajifanya unapenda sana kuimba, kwa hiyo tafuta huko, nenda huko kafanye maisha yako ya muziki kama unataka kusoma. Kwa hiyo nilifukuzwaga kabisa nyumbani, nilifukuzwa kabisa. Ese nikikumbuka, yani najisikia vibaya kutokana sipendagi kuizungumzia. Ila sikuwahi kukata tamaa kiukweli, kwa sababu nilijikuta ninaupenda sana muziki na nilijikuta natamani kuwa msanii mkubwa ambaye natamani kuwasaidia hata wasanii wengine ambao wanatamani kuwa. Kwa hiyo nikaenda kwa rafiki yangu huku nikiwa najishughulisha na mambo yangu ya muziki. Sehemu mbalimbali nimepitia. Changamoto zilikuwa nyingi sana kutokana pale kwa rafiki yangu ambapo nilikuwa nakaa hawakuwa wananitaka nikae. Si Wakati nipo naendelea kukaa pale, nikawa natafuta sehemu ambayo naweza nikawa nafanya mziki wangu na mziki wangu utawafikia watu kwa urahisi. Kwa hiyo nikabahatika kujiunga na kikundi kimoja ambacho kinaitwa THT. Pale nilikaa miaka 3 nikiwa najifunza sanaa vizuri, kuimba vizuri. Kwa hiyo safari yangu ilianza pale. Wakati naendelea naendelea nikaachaga pale THT. Nikasema ngoja nijaribu kufanya mimi, kusimama mimi kama mimi, manake na mimi nimeshaiva. Kwa hiyo ngoja nisimame mimi nianze kurekodi nyimbo na niweze kutoa ili watu waweze kunisikia. Nikajipa imani, nikajipa nguvu na nikaamini naweza. Nikakutana na producer mmoja ambaye anaitwa Black. Wakati nimekutana na yule producer nikamuelezea, akaniambia sawa, tunaweza tukafanya kazi. Kwa ile kazi yangu nilienda kufanya kwa Black ikanikutanisha mimi na POA Interactive. Nilifurahi sana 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 kwa sababu sikutegemea kama nitakuja kukutana nao, na pia naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu alinijaza imani na kuamini kwamba kuna siku tu nitapata watetezi na watanisaidia kufikisha mziki wangu sehemu ambayo naitaka. Na nilipokutana nao POA Interactive, kiukweli iliniamini sana sana. Mpaka mwenyewe nikashangaa, ha, kumbe kuna watu ambao wanakubali kitu changu, wanasapoti. Nikaona ni watu ambao Mwenyezi Mungu kanishushia kwa wakati sahihi. Nilifurahi kukutana nao na nikaanza kufanya nao kazi mpaka sasa hivi chini ya POA Interactive.
Mimi nikavipikia mapenzi mie aka siko tayari kuyafata, nimesharidhia nikae mbali mie aka. Hey, mijapo nalalamika, moyo wangu umeshakubali, ila umevunjika vunjika vipande vipande, so shwari na maumivu ulonipa yanatesa vikali, saa lisinifike gharika, acha nifunge safari, bado mapito